Za watu zaidi ya milioni 7 ambao wako juu ya nchi, na ijulikane ya kwamba senta ya magonjwa naiangamiza. Kisasi cha ushindi wa wiki hii tunakikamata na kukiangamiza kwa ila kwa damu ya Mungu mwenyewe. Asante kwa kuwa kila aina ya kizuizi, hasira za wale ambao wanatengeneza magonjwa, tunakukutanisha wewe mwenyewe ukutane na hasira hizo na waovu ambao wamechukizwa na uponyaji huu, ukutane nao wewe mwenyewe uso kwa uso. Tunasimamisha ile nafsi isiyomjua yeyote, kila wakienda kwa mtakatifu yeyote wakutane na nafsi isiyomjua yeyote, na haya yote yamesimamishwa kwa damu yako. Imekuwa hivyo. Naomba mkutane na kuhani wa South Africa mvushe, lakini ndo kazi yenu kuvusha kanisa, sawa eh? Hata kama mna ratiba yote iliyobana, lakini tafadhali msiondoke bila kuvusha, sawa? Mkutane naye bwana, sio mnamwangalia tu unakaa hapo, mvushe. Mimi si unajua naangaliaga hivi tu, vinginevyo sitapata ufunuo. Mnataka mnirudishe nyuma? Sasa hiyo kamati ndio kazi yake, ili ufunuo utoke kila siku, au mnasemaje? Wengine hamjaitika, mnasemaje? Tumwambie Mungu asante. Baba, tunakubariki, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Na kutukuza na kubariki na kuhimidi kwa sababu umeonekana. Asante kwa kuwa umetuponya, asante kwa kuwa umetuinua. Tunasikia kushangilia kwa hayo yote uliyotenda kwa ajili ya imekuwa kubwa. Wangapi mlikuwepo? Wangapi hamkuwepo wakati mzee wa toba anashuhudia? Ni wote hamkuwepo? Ndio, inabidi urudie hata kwa dakika moja.
Za Mungu kwa ajili ya kibali cha kusimama mahali pa Mungu na mahali pa mpaka mafuta kizazi cha Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya safari ambayo Mungu Baba ameenda mwenyewe kule taifa la neema kubwa ya kutisha. Namshukuru Mungu nilifika kule vizuri, nilipokelewa na wale watakatifu walioko pale. Katika lile taifa la neema kubwa ya kutisha tunavyo vituo viwili, au Rwanda ya zamani, neema kubwa ya kutisha ni Rwanda ya zamani. Tuna vituo viwili, kuna kituo kinachoitwa Matengenezo au Kayonza, kuna mkoa unaitwa Kayonza, kuna kituo kiko pale. Kuhani wa pale ni yule kuhani mrefu anaitwa Kuhani Konkara, anaitwa Kuhani Konkara, ndio yuko pale. Tunao wakamilifu zaidi ya 40 watakatifu wako pale. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kipekee kwamba mahali pale nilikuta wanamfahamu Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Nilipeleka lile somo la wokovu wa Baba, wamelifurahia, wamempokea Baba kwa ukamilifu wote. Namshukuru Mungu kwa kipekee kwamba ndani ya taifa lile vile vile niliweza kusimamisha kilele kimoja cha ibada ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Wenye haki pale wamehama vituo kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Baadaye tunacho kituo kingine kiko pale mjini Kigali. Kile kituo kiko pale, anaongoza yule kuhani Kibali. Namshukuru Mungu vile vile walikuwepo watakatifu zaidi ya 40, lakini kuna mahali fulani hawakupita kabisa.
Kwa hiyo waliosalia walikuwepo 20 na kitu. Kwa hiyo tuliabudu nao vile vile. Namshukuru Mungu kwamba wamehama kituo kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Wamempokea Baba kwa ukamilifu wake, na wokovu wa Baba umeingia ndani ya lile taifa kwa uhalisi wake. Kulikuwepo na vilele vingi vya ibada katika taifa lile, lakini Mungu aliyetuma wote vizazi vyote amesimamisha kilele kimoja cha ibada ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Namshukuru Mungu amehama kituo, na kitu kikubwa ambacho Mungu amefanya vile vile, wale makuhani walirudi hapa. Nakumbuka tulikuwa nao hapa na nilisafiri nao, lakini walichokuja, kila mmoja alichokuja kusema, naomba tu nihame kituo, maana kazi kule imekuwa rahisi sana au imekuwa nyepesi sana. Lakini namshukuru Mungu, kumbe ni kituo walitakiwa wahame, wapokee wokovu wa Baba. Walikuwepo na wokovu wa Mwana. Baada ya kumpokea Baba na kupokea wokovu wa Baba, kila mmoja akasema kumbe kazi ni rahisi. Walikuwa na madeni wanadaiwa, yote alilipwa saa ile ile kila mahali. Na niliondoka wamenipa na sadaka. Nimekuja mwenyewe. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Baba mpaka mafuta, nashukuru Mungu aliyekwenda kule amefanya mambo makubwa sana.
Shika neno. Unajua kuna vitu nilikuwa naongea hapa vinaweza visieleweke. Mpaka uende wapi? Site. Hata nyie huwa mwendi site. Kwenda site maana yake nini? Yaani tukimaliza hapa mkaenda nyumbani wala hamkumbuki kujifunga kanga na kuvaa bukta na kujifungia chumbani kwamba Mungu, hapa kulikuwa na tatizo hili hili. Kwa somo la leo ikifika jioni hili tatizo sitaki kuliona, maana nimeshalipa fomu. Hamfanyaji hivyo. Eh? Wale sio kwamba walikuwa hawajasikia kwenye WhatsApp, wanasikia kila siku. Na katika mataifa hayo ukiangalia Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Tanzania na DRC, wokovu wa mwana ndio ulikuwa umejaa, unaitwa tukutendeleze. Eh? Unaitwaje? Tukutendeleze. Kwa hiyo walihitaji mwenye nguvu afanyeje? Aende awasaidie. Umeelewa sasa? Je, unataka mpaka afike nyumbani kwako na wewe? Utachukua hatua. Kumbe tena ushuhuda wako.
Imekuwa kwa kweli, nimeona nguvu ya Mungu ya kutisha unapolishika pindo na kwenda na ufunuo ambao Mungu anauleta. Saa unapoacha ufunuo nyuma, na maana basi unabaki na maadui wanakugandamiza. Lakini namshukuru Mungu vile vile nilihama kituo baada ya lile taifa kuhama na makuhani. Kuna yule kuhani wa Kigali alikuwa akisumbuliwa sana na mara kichwa, mara magonjwa. Namshukuru Mungu baada ya kusimamisha tu kilele kimoja cha ibada, basi vilele vingine vilivyofutwa alijisikia mwepesi na shida haikutokea tena. Na namshukuru Mungu sana. Huyu Mungu aliyetuma wote vizazi vyote anatisha.